Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii Wademokrati walimteua rasmi Joe Biden kuwa mgombea kiti cha rais katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu, wakati wa mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika kwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani kupitia njia ya mtandao.
To order.
Maafisa, wanachama na wanaharakati kutoka pembe zote za nchi hii walitoa sifa mbalimbali za kumuunga mkono makamu rais wa zamani pamoja na mgombea wake mwenza, mwanamke wa kwanza mweusi kuteuliwa nafasi hiyo na chama kikuu cha Marekani, Kamala Harris. Biden na Harris wanapeperusha bendera ya chama katika kampeni ambayo wachambuzi wanasema itakuwa na ushindani mkubwa dhidi ya Rais Donald Trump. Abdu Shakur Abud anayo taarifa kamili.
Uteuzi huo ulifikisha kilele maisha ya kisiasa ya Biden ambaye amejaribu kuteuliwa na chama hicho mara mbili kugombania kiti cha rais na kushindwa, lakini wiki hii wakati huenda ukawa ni wake. Anakuwa rasmi mgombea wa chama cha Democratic mwenye nia ya kumshinda Rais Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Utaratibu wa wajumbe wa majimbo yote 50 na visiwa vya Marekani kuidhinisha uteuzi wake kwenye mkutano mkuu siku ya Jumanne ndio ulithibitisha rasmi kuteuliwa kwa Biden. Utaratibu ulifikiwa wakati alipokuwa anaonyesha upana na ushawishi wake katika chama mnamo siku 4 za mkutano huo na kuwaleta pamoja wazee wa chama na vijana wapya kutoka tabaka zote za jamii ili kuthibitisha kwamba ana uwezo na nguvu kumshinda Rais Trump. Mbunge wa Alabama Terry Sewell aliwakilisha jimbo lake kwenye utaratibu huo.
John Lewis marched across this bridge in 1965.
John Lewis alivuka katika daraja hili mwaka 1965 kudai haki ya kupiga kura. Wacha turudishe sheria ya haki za upigaji kura na tuhakikishe kwamba demokrasia yetu ni ya Wamarekani wote. Alabama inapiga kura 8 kwa Bernie Sanders na jimbo kubwa la Alabama limepiga kura 52 kwa rais wetu atakayekuja wa Marekani, Joe Biden.
Muungano wa Democrats wenye historia ya kuvunja vizingiti na kuweka rekodi wakiongozwa na rais wa zamani Barack Obama waliungana kwa pamoja Jumatano usiku kwenye mkutano huo wakiomba kuendelea kwa umoja huo wa mchanganyiko wa watu mbalimbali wanaomuunga mkono Biden kuweka kura mbele ya kitu kingine chochote kile mnamo wa uchaguzi wa Novemba.
I did hope, for the sake of our country, that Donald Trump might show some interest in taking the job seriously,
Nilikuwa na matumaini kwa ajili ya nchi yetu kwamba Donald Trump huenda angeonyesha mtazamo kiasi katika kulichukulia suala la ajira kwa dhati, kwamba huenda angeweza kuhisi uzito wa kazi yake na kubaini kuwa demokrasia iko katika mikono yake, hiyo achukue hatua zinazostahili.
that he might come to feel the weight of the office and discover some reverence for the democracy that had been placed in his care.
Lakini hajawahi kufanya hivyo.
Kwa upande wake, Jill Biden, mke wa makamu rais wa zamani, alitoa taswira ya kibinafsi katika mapambano ya familia yake na alithibitisha uwezo wa mumewe kuongoza taifa katika hotuba yake kwa mkutano huo wa kipekee.
We just need leadership worthy of our nation.
Tunahitaji tu uongozi unaostahili taifa letu, unaostahili wewe, uongozi wa uaminifu kuturudisha pamoja, kupata nafuu kutoka kwenye janga hili na kujiandaa kwa chochote kingine kinachofuata. Uongozi wa kufikiria taifa letu litakuwaje. Ndio Joe. Yeye na Kamala watafanya kazi kwa bidii kama wewe kila siku kufanya taifa hili kuwa bora.
To make this nation better.
Kamala Harris mwenye umri wa miaka 55, mwendesha mashtaka wa zamani na seneta, ndiye mwanamke wa nne kuwa kwenye tiketi ya chama kikuu taifa. Lakini yeye ni mwanamke mweusi wa kwanza na Mmarekani wa kwanza mwenye asili ya Asia Kusini kuteuliwa.
My mother taught me that
Mama yangu alitupatia mimi na dada yangu Maya maadili ambayo yangebadilisha maisha yetu. Alitulea kuwa wanawake weusi wenye fahari na nguvu, na alitukuza kujua na kujivunia urithi wetu wa India. Alitufundisha kuweka familia kwanza, familia uliozaliwa na familia unayochagua.
I accept your nomination for Vice President of the United States of America.